Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu zote zitakazokuwa zinakufikia. 6TV Kibabe.
Yes. Katika maisha unaambiwa amini kile kitu ambacho unakifanya as long as uvunji sheria tu. And this is how we do kupitia 6TV Kibabe. Niite Noah Patrick. Leo nimedondoka pande za Kigogo. Nimemtembelea kijana ambaye ni kijana mwenye ndoto ya kufika mbali kiukweli. Lakini kabla hujamfahamu huyu kijana, mimi nataka nimsogezee maiki ili uweze kumfahamu ni nani na yeye mwenyewe atafunguka kuhusiana na mambo mengi ambayo tutakayopiga naye story. Bro, mambo vipi?
Safi sana ndugu mtangazaji. Kwa ufupi, kwa majina naitwa Isa Ulimwengu Omari. Nimezaliwa katika mkoa wa Kigoma, nimekulia katika mkoa wa Kigoma, nimesomea Kigoma. Yaani tuseme shughuli zangu zote ambazo nimezifanya nikiwa Kigoma, ila katika mkoa huu nimekuja kama kusoma, umeona? Yeah.
Okay, umesomea Kigoma umesema. Je, unasomea kitu gani?
Kwa sasa nasomea habari, uandishi wa habari kwa sasa.
Nataka nifahamu kitu ambacho kilikufanya wewe usomee uandishi wa habari ni kitu gani na kwa nini sio fani nyingine yoyote?
Kwa kilichonivutia katika uandishi wa habari, nimevutiwa na vitu vingi sana, ila nitaongea vichache ambavyo vimenivutia. Cha kwanza, kuaminika na watu. Umeona? Cha kwanza kuaminika. Unajua ukiwa mwandishi wa habari unaaminika, hata rais pia anakuamini. Ukishajitambulisha tu kwamba mimi ni mwandishi wa habari natokea sehemu fulani, kuna nguvu fulani inakuwepo pale. Alafu kipengele cha pili kwamba uandishi wa habari una fursa nyingi, kwamba nina uwezo wa kujiajiri na nina uwezo wa kuajiriwa pia. Sema ni hali gani ambayo mimi nitakuwa nao katika mfuko kwamba nijibrand mimi kama mimi. Umeona? Alafu cha tatu pia ni kuibua kero za wananchi. Umeona? Kwa hiyo nikiwa kama mwandishi wa habari kuibua kero za wananchi inakuwa ni rahisi sana kutokana na mazingira ambayo mimi pia naishi. Umeona? Mazingira ambayo yananizunguka pia.
Umesema bado unasoma. Nataka nifahamu ni chuo gani ambacho unasomea hiyo tasnia ya uandishi wa habari?
Mimi nipo Dar es Salaam School of Journalism, DSJ, ni chuo kikubwa Tanzania nzima na kimetoa waandishi wa habari ambao ni wakubwa wenye uwezo wa kufanya makubwa na mpaka sasa hivi wanafanya makubwa. Kwa hiyo naikubali chuo nilichopo.
Okay, ni level gani ambayo upo?
Level ambayo nipo nachukua diploma. Yeah.
Okay, unachukua diploma ya journalism tunasema. Nataka nifahamu mtangazaji ambaye au mwandishi ambaye wewe anakuvutia na unapenda kuwa kama yeye au kufikia level ambaye yupo yeye.
Binafsi mwandishi ambaye ananivutia, anavutiwa sana na Millard. Yeah, Millard ananivutia, ni Blood. Ni jamaa ambaye ni mwema, nimekutana naye mara kadhaa sana. Umeona? Kwa hiyo ni mwema sana. Mwingine ni Godwin Gondwe, alikuwa ITV, sasa hivi ni mkuu wa wilaya Tanga kule. Kwa hiyo naye ananivutia sana. I wish siku moja niwe kama yeye.
Mimi naamini kile kitu ambacho mtu anachagua kukifanya, naamini kuna watu ambao wako nyuma ambao wanakuwa na support. Kwa upande wako mimi nataka nifahamu ni mtu gani ambaye anakusapoti kwenye career yako hiyo ya uandishi wa habari?
Kwa mimi ananisupport, familia ndio inanisupport, japokuwa mwanzo ilikuwa ni ngumu na nimehaswa, yani mpaka inafikia hatua kwamba napewa ile hela kwamba kalipia ada uingie darasani, ilikuwa ni ngumu sana. Nashukuru Mungu ametia wepesi katika hili mpaka nimefikia hatua hii hapa, kwamba nafurahi sana kwa familia walionisupport, hasa mzee wangu mzee Ulimwengu, napenda sana kumuita mzee Yuno, baba yangu mkubwa mzee Idi, mama yangu Nabikwa pamoja na mama yangu Aisha, wanisupport sana. Pia nafurahi, unajua mimi kama mtoto na mtoto unapomsupport kwa kitu ambacho anakipenda, kwamba anafanya kile kitu ambacho anakipenda, unajua hata kuharibu inakuwa ngumu kuliko kumforce mtoto afanye kitu ambacho havutiwi nacho. Unajua anakifanya katika, haipo katika hobby ambayo ni nzuri. Umeona? Kwa hiyo nafurahi sana kwa support ambayo napata katika familia, japokuwa mwanzo ulikuwa ni ngumu sana na nimehustle bro.
Sasa mpenzi mtazamaji angependa kufahamu bwana zile hustling ambazo wewe umepitia ili hata yule ambaye anakutazama sasa hivi aweze kujifunza kwamba ajue kwamba hakuna kitu rahisi.
Unajua changamoto ni nyingi, na katika maisha changamoto hazikopeki hata iweje, na hakuna mtu aliyefanikiwa bila kupitia changamoto. Cha msingi tu ni kuamini katika ndoto zako.
Na kusimamia msimamo wako, unajua, na kuwa convince. Maana nilichokifanya mimi sikutumia nguvu, sikutumia nini, nilichotumia mimi ni kuwa convince. Ila nafikiri babangu mkubwa alikuwa ni mtu wa kwanza kunielewa kipi ninachotaka, ila mzee alikuwa na mambo yake kwamba kuna sehemu nataka nipeleke yeye. Unajua ni kama mzee, lakini kwanza ningeomba anisamehe, unajua maana nilikuwa nampinga, yani nikamwambia bwana, mimi faza, mimi kwenda huko inakuwa ni ngumu, mimi huku ndo pananifaa. Umeona? Lakini sio kwamba alikuwa na nia mbaya, nia yake ilikuwa ni nzuri, lakini sema ile kwamba ana kitu yeye anachokihitaji yeye. Na unajua mzazi kumwamini mtoto kwamba hichi anakihitaji inakuwa ni ngumu, lakini ilifikia hatua akaanza kunielewa na yeye, japokuwa babangu mkubwa ndio kwa kwanza kunielewa. Lakini mwisho wa siku nilimconvince. Nakumbuka hata mwaka jana pia nilimfuata nikaongea naye, umeona, akaniambia bwana, inabidi yani hatua ya mwisho kabisa nikaongea hadi na mama yangu na biko pale, nikamwambia basi ongea na baba anisaidie, umeona, kuhusu swala langu hili hapa. Ikabidi sasa mzee aniambie sasa, kwa kuwa unahitaji hicho kitu niandikie barua, umeona.
I mean tunasema proposal, sio?
Aha, umeona. Kwa kwanza ile siku sikulala, kwa usiku mzima nikawa nafikiria sasa mzee mimi namwandikia nini anielewe, umeona. Lakini mwisho wa siku nakumbuka nilimwandikia, maana aliniambia nimwandikie maneno yasiyopungua 400. 400 na kama sijakosea, umeona. Kwa hiyo nikatulia usiku mzima ule nikamwandikia, umeona, nikaenda stationery nikampigia kopi nikampatia, umeona. Baada ya siku mbili akaniambia sasa jiandae ukaanze chuo. Ni fly kwa nafurahi sana kuwa na baba bora kama huyo hapa, nampenda na natumai na yeye ananipenda pia.
Hongera kwanza kwa mzee kwanza kuweza kukusupport na kuweza kukubali na kuamini kile ambacho unakifanya, kwa sababu naamini wazazi wengi wanakuwa sio elewa kulingana na vile ambavyo wanakuwa wanataka watoto wao. As long as mzazi anajua kwamba yeye akikuweka sehemu hii atakuwa sahihi, lakini big up sana kwa mzee. Mimi nataka nifahamu, ulishajaribu kufanya kazi labda kwenye media au sio yote, huku bado unasoma au kuna connection tayari ambazo umeshazitengeneza ili tu labda ukimaliza elimu yako basi unaingia sehemu fulani na unafanya kazi kwa ajili ya experience? Nataka nifahamu hilo.
Kwenye upande wa connection ni nyingi ambazo nimezitengeneza. Make kabla ya kusomea uandishi wa habari nilisomea TV and video production. Umeona? Kwa hiyo baada ya kumaliza TV and video production nikaenda field kwenye TV moja inaitwa Tabibu TV, nikafanya field yangu miezi mitatu pale, umeona. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo mwisho siku ndo mzee alivyonisaidia hivyo nikaendelea na uandishi wa habari. Kwa hiyo nimefanya nani, kuna kipindi fulani cha TV1 nilikuwepo pale, na juzi hapa nilikuwepo TVE, umeona. Kwa hiyo connection ni nyingi na bado nazidi kutengeneza connection ili nitakapomaliza nisihangaike sana na wala nisikae sana mtaani.
Okay, hapo hapo ulipozungumza kwamba umeshafanya field tabibu pamoja na nataka nifahamu kitu ambacho umekifanya ambacho ukakiona labda kinaruka kwenye TV ambacho nafikiri labda ukuamini, yani kitu ambacho umekitengeneza wewe na ambacho ukikiangalia unasema da, kweli hapa nimefanya, na ukahisi kwamba uko level fulani, ni kitu gani au ni kipindi gani ulichokifanya?
Nilipokuwa tuongelee labda nilipokuwa Tabibu, maana Tabibu ndio nimekaa sana muda mrefu, miezi mitatu, na pale nimefanya vitu vingi ambavyo ni vikubwa tuseme. Kuna kipindi kimoja kilikuwa kinaitwa Reggae Vibe, umeona, kilikuwa kinaruka hewani karibia, ilikuwa ni mida usiku. Kwa hivyo yani kwamba najivunia ukiangalia na comment za watu, umeona, zilikuwa wanatoa, pamoja na kipindi kimoja cha sports pia nilikuwa nakifanya pale Tabibu. Kwa mambo ni makubwa na Watanzania wategemea mambo makubwa kutoka kwangu.
Kipindi ambacho wewe unahisi comfortable kukifanya au unapenda sana kukifanya ni vipindi vya design gani labda?
Kwa mimi vipindi ambavyo navipenda sana ni vipindi vya jamii, kwa sababu mimi ni mtu ambaye ni mtu wa watu, na ukija hata kifamilia, mimi wazee wangu wengi ni watu wa watu na wanapenda sana kujitoa katika watu. Kwa hiyo hata mtoto pia nimefuata kwa wazee wangu, na mimi pia ni mtu wa watu. Kwa hiyo vipindi vyangu mimi napenda sana watu. Maana hata ukiangalia nimeibua sana vitu vingi vya kijamii, hasa ukiangalia hata kwa sehemu ambayo nasoma, baada ya kugundua kwamba hospitali nyingi zina uhitaji wa damu, umeona. Kwa hiyo nikawa nawahamasisha wanafunzi wenzangu tukajitolea damu. Umeona, maana mimi ni mtu wa damu mzuri sana, na ukiangalia na sipendi nitoe peke yangu, napenda nitoe na wenzangu, ili kwa sababu ukiangalia katika hospitali nyingi zinahitaji damu. Ukiangalia watu wanajifungua kila siku na wamama zetu hao wanahitaji damu. Kuna ndugu zetu bodaboda wanahitaji damu.
Umeona? Kwa hiyo nimesaidia hilo kwa kiasi kikubwa, na mimi najivunia sana, nafurahi kuona mwitikio wa watu na wananielewa, japokuwa mwanzo walikuwa kama wengi wananisema, umeona? Wengi walikuwa wananisema, oh, unatoaje damu? Lakini mwisho wa siku damu nilipewa bure bro. Na sina kitu cha kutoa, sina pesa ambayo naweza nikampa mtu nikamwambia kale. Ila nikitoa damu yangu Mungu ndio ananilipa.
Una girlfriend, mchumba?
Hapana, sina.
Kwa nini?
Muda bado.
Muda bado hujafika wa kuingia katika mahusiano? Au ulishawahi kuwa na mtu?
Sijawahi kuwa na mtu na sitegemei kuwa na mtu mpaka nitakapoona mambo yangu yamekaa sawa. Kwamba imefikia muda kwamba naweza nikajisimamia mimi kama mimi. Unajua mapenzi ndio hapo, hata tunafundishwa na tunajua mapenzi ni nini. Sometimes ukiharakia mapenzi bro, hasara ni kubwa sana unajua.
Mimi nataka nizifahamu hizo hasara ambazo zinakufanya mpaka wewe usubiri usiwe na girlfriend sasa hivi, na wakati mimi nikiangalia umri unaruhusu kabisa.
Nafikiri tuache sana kwenye mapenzi, maana sio hobi yangu, unajua sina hobi ya mapenzi kabisa.
Baada ya kupiga interview na Isa, tumekuja kukutana na Mama Isa kuweza kujua support yake, vitu vingi ambavyo ametuambia Isa. Sasa tumeona tuje tumdondoke bi mkubwa tuweze kupiga naye story. Mama, shikamoo.
Marahaba, vipi hali?
Safi, mbona kinyonge sana?
Hamna, kawaida tu.
Unaitwa nani labda raia ungependa kufahamu?
Eh? Naitwa Mama Isa.
Mama Isa. Mama Isa, mimi nimepiga story na Isa kuhusiana na vitu vingi ambavyo yeye anapenda kuvifanya, hasa karia yake ambaye ameingia katika tasnia ya uandishi na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nifahamu labda support yako wewe kwanza, yani nataka nifahamu kwanza Isa alipokuja akakwambia bana mama, mimi nataka kusomea labda uandishi wa habari, wewe ulichukuliaje na kama mzazi?
Nichukulia kazi kama kazi nyingine.
Hakukuwa na competition labda mwanangu mimi nataka afanye hii kitu hichi labda na nini?
Hamna, mtoto anatakiwa anachochagua ndicho asomee. Ukimchagulia wewe kitu ambacho yeye hakiwezi, inakuwa hawezi kufanya vizuri.
Support yako iko vipi kwake?
Eh?
Support yako iko vipi kwake?
Anamsupport kwa kumweleza hili na lile.
Okay. Unajua katika maisha nyinyi wazazi mnajua vitu vingi sana ambavyo sisi watoto tunakuwa tunapitia. Nataka nijue kitu gani kinakukera kwa Isa?
Hmm?
Kitu ambacho kinakukera kwa Isa, kitu ambacho kipendi.
Ah, mi kwa Isa namuonya tu aepuke na makundi ya wauni.
Makundi yao.
Eh, hicho ndo sipendi awe nacho.
Na kitu gani ambacho unapenda kwake?
Eh?
Kitu ambacho unapenda kwake.
Napenda tu wajiunge na vijana wenzie kubadilishana mawazo.
Okay, niko na Mama Isa hapa tunapiga naye story kuhusiana na Isa. Isa ametuambia bana wazazi wake wanampa support kwa kile ambacho yeye anakifanya. Na hapa niko na Mama Isa ambaye unamuona hapa mbele yako, tunapiga naye story kuweza kujuzana kuhusiana na vitu vingi na Isa. Nataka nifahamu kwa upande wa babake ana participate vipi katika kari yake hii ambayo ameingia.
Basi anampa sapoti kubwa tu.
Kwa hiyo kila kitu, mahitaji yote na nini.
Si unajua mzazi ndio kila kitu.
Okay, mimi nakushukuru sana mama, lakini ningependa kabla ya kumaliza labda neno moja ambalo unalompa Isa ni kitu gani unamwambia?
Eh, mimi namwombea kwa Mungu aendelee hivyo hivyo, Mungu atamsaidia. Asikate tamaa katika maisha.
Okay. Asante sana kwa kuwa ambayo umeendelea kutufuatilia kupitia 6tv Kibabe. Endelea kusubscribe, endelea kulike, dondosha komenti zako hapo, pia usisahau kushare. Mimi niite Noah Patrick as a big presenter NTZ, nyuma ya kamera amesimama Yusufu Myaudi. Tunasemaga Kibabe, we sign out.